Ya kupigiwa kura na waheshimiwa wabunge. Ndugu zangu, nimetoka hapa muda si mrefu kuwaomba kura. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana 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 kwa heshima hii kubwa sana mlionionyesha siku ya leo. Ni wazi heshima hii si ya kwangu peke yangu, ni ya kwetu sisi sote, kwa sababu nitakuwa mtumishi wenu nikimsaidia Mheshimiwa Spika kwenye nafasi hii. Lakini pia niwashukuru sana sana kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Mbeya mjini kwa heshima hii kubwa sana mliotupa siku ya leo. Asanteni sana sana sana. Na sisi tunawaahidi waheshimiwa wabunge, kwa sababu ninyi mnafanya kazi kwa niaba ya wananchi wote nchi nzima, tunawaahidi kwamba tutafanya kazi kwa uaminifu tukimsaidia Mheshimiwa Spika ili tutimize majukumu yetu. Sisi kama wabunge tunatarajiwa kuishauri serikali, kuisimamia serikali, wakati huo huo kuwawakilisha wananchi waliotuamini mpaka sisi kufika hapa. Na mimi kama mtumishi wenu naahidi nitashirikiana nanyi katika yale yote ambayo mtahitaji mimi niwasaidie, nitawasaidia. Kihitaji ushauri, mimi nitawapa ushauri. Lakini kwa yale mengine yote ambayo natarajiwa kumsaidia Mheshimiwa Spika, basi nitafanya hivyo kwa uaminifu. Asanteni sana kwa kura nyingi mlizonipa. Ni wazi sisi wote ni wabunge na sisi wote tungeweza kuwa katika nafasi hii ambayo mmeniheshimu kwayo mimi. Si kwamba mimi ni bora kuliko ninyi, lakini ni wazi mmenitanguliza mbele yenu, na mimi nitajitahidi kuwa wa mfano huko mbele ambako mmenitanguliza. Asanteni sana waheshimiwa wabunge, asante sana Mheshimiwa Spika, asanteni sana sana viongozi wote mlioko humo ndani, na kwa namna ya kipekee asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, tunashukuru sana. Unaweza ukarejea kwenye kiti chako sasa. Asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, kwanza nisije nikasahau, ni vema hata shughuli zetu zikiisha kesho, unajua wiki ijayo tuna semina, lakini si vizuri kuondoka hapa weekend kwa sababu inawezekana tukapata ratiba ya kumwapisha Mheshimiwa Waziri Mkuu Chamwino Ikulu. Hatujapata bado, lakini tunawezekana tukaipata ikawa hapo katikati. Ni vizuri waheshimiwa wabunge wote tukawepo ili tukaweza kuhudhuria hafla hiyo, kwa sababu zoezi hilo ni muhimu sana kwetu sisi kama wabunge. Wakieta wenzetu wengine afu wabunge hatupo, itakuwa lazima tujaze hilo hema la waalikwa, si ndio jamani? Asante sana. Mkiweza kuwepo basi itakuwa ni jambo la furaha sana. Lakini la pili ni kwamba kesho tutakuwa na ugeni wa aina mbalimbali. Galeri zetu zote zitajaa, na kuna baadhi ya wageni ambao watalazimika kuingia katika ukumbi wa Bunge, na kama mnavyojua kuingia hapa ndani inatakiwa ruhusa kidogo. Kwa hiyo nitamwomba sasa Mwanasheria Mkuu wa Serikali atusomee pendekezo la kutengua kanuni ili tuweze kuendelea. Mheshimiwa AG, tafadhali.
Hoja ya kutengua kanuni za Bunge ambayo inatolewa chini ya kanuni ya 174 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020.